Huu ni mwendelezo wa taarifa kutoka Ukraine kuhusiana na kile kinachoendelea baada ya Urusi kuishambulia Ukraine. Sasa mamlaka nchini Ukraine zimesema ndege za Urusi zimeshambulia hospitali tatu usiku wa kuamkia leo Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 magharibi mwa mji mkuu wa Kiev na kwenye mji wa bandari ya Mariupol, huku juhudi za uokozi zikiendelea. Mashambulizi hayo yanakuja huku kukiwa na matumaini ya kuhamisha raia kutoka miji kadhaa iliyozingirwa ukiwemo Mariupol ambao hauna chakula, maji wala umeme kwa siku kadhaa sasa. Mji huo umezingirwa na majeshi ya Urusi kwa siku 9 sasa, huku maafisa wa mji wakisema wakazi wake 1200 wameshauawa na wafanyakazi wa kujitolea wameanza kuzizika maiti kwenye makaburi ya pamoja kutokana na kujaa kwa maeneo ya kuzikia. Mkuu wa mkoa wa Kiev Kuleba amesema kupitia televisheni ya kwamba jeshi la Urusi limegeuza maisha kuwa jehanamu, ambapo wanajificha chini ya mahandaki watu mchana na usiku wakiwa hawana chakula, maji wala umeme. Mji mwingine ulioshambuliwa vikali kwa mabomu ni Zhytomyr wenye wakazi 260,000 na ulio magharibi mwa mji mkuu Kiev. Meya wa mji huo Serhiy Sokhom amesema kupitia ukurasa wake wa Facebook ya kwamba hospitali mbili zimeshambuliwa, mojawapo ikiwa ni ya watoto. Katika mji wa pili wa ukubwa Kharkiv, makombora ya Urusi yaliharibu makao makuu ya polisi na kuwaua watu 4 na kuwajeruhi wengine 15. Kwa mujibu wa mwakilishi wa ofisi ya mwendesha mashtaka Serhiy Borvinov, ambaye aliongeza ya kwamba tangu uvamizi kuanza wiki mbili zilizopita, wakazi 282 wa mji huo wameshauawa, 6 kati yao wakiwa ni watoto wadogo. Rais wa nchi hiyo ameendelea kuomba msaada kwa mataifa mbalimbali ya magharibi. Kwenye hotuba yake ya kila siku, Rais Zelensky amesema juhudi zimeendelea kuwaokoa watu 18,000 waliokwama kwenye mkoa wa Kiev, huku akiongeza kwamba kufikia Jumatano jioni watu 35,000 walishakimbilia maeneo salama kupitia njia zilizowekwa kuwaokoa. Operesheni za kuwahamisha raia zilitazamiwa kuendelea kwenye maeneo mengi kadhaa, ukiwemo mji wa kaskazini mashariki mwa Sumy ambao watu 5,000 walihamishiwa na kupelekwa katika maeneo mbalimbali siku ya Jumanne. Rais wa Ukraine ameyataka mataifa ya magharibi kuzidisha vikwazo vikali zaidi dhidi ya Urusi baada ya mashambulizi ya anga dhidi ya hospitali ya wazazi kwenye mji wa Mariupol usiku wa kuamkia leo, ambapo watu 17 wamejeruhiwa wakiwemo wajawazito. Rais huyo anasema mauaji ya maangamizi dhidi ya watu wa Ukraine yanafanyika na ni wajibu wa mataifa magharibi kuimarisha vikwazo ili Urusi isiweze tena kuendelea na mauaji hayo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.